Nataka kuuliza swali, kwa nini hii kazi inakuanga ya wanaume peke yao? Iko wamama hapa? Iko wanawake wanapendanga kupanda pikipiki? Wako wapi hao wamama? Lakini ni wachache, lakini huyu mama anaendesha pikipiki mpaka anafika. Lakini ukiangalia historia, wenye kufanya accident, zero accident ni kina mama because they are careful. Mimi nataka wana bodaboda, biashara yenu iwe sawa na biashara yoyote ya mtu yoyote. Vile nilivyosema wakati mwingine, ukijipatia heshima kwa hii kazi utatoka chini kwenda juu. Swala la mwisho ni ushirikiano kati yenu na maafisa wetu ya serikali. Wakati accident inafanyika, iwe ni minor accident ama accident, mimi sana nataka mshirikiane na polisi ili polisi waelewe, na ningeomba polisi pia, kazi ndogo ndogo ya bodaboda hawakuangi na pesa mingi hao watu, so saa ile wanafanya makosa, patia ya warning tu na aende na pikipiki yake, lakini isiwe ni kitambulisho ya kwamba we unaenda kufanya makosa ati unapatiwa. Tunaomba ambia polisi, hao watu sasa ni watu ya 50 bob. Sasa akifanya hiyo biashara, mama anaongojea huko nyumbani, wewe pia unataka uongojee hapa, na unajua kesi ya kitanda ni kesi kali sana, eh? Mama akikusomea kwa kitanda maneno ingine inakosa, lakini polisi akikosa na upate maneno ingine huko nyumbani, hiyo ni sawa, si sawa?